Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameelekeza kuondolewa katika nafasi kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Mpanda MUWASA kwa kutosimamia vizuri mradi wa tenki la uhifadhi wa maji Ikolongo namba 2 uliopo eneo la Mapinduzi kata ya Ilembo mkoani Katavi, ambao ulikataliwa na mbio maalum za Mwenge wa Uhuru mnamo Septemba 24 mwaka 2021. Waziri Aweso ametoa maagizo hayo baada ya kwenda eneo la mradi kukagua na kujiridhisha na kubaini kuwa gharama za mradi huo ni kubwa ukilinganisha na mradi uliojengwa, ambapo gharama hizo ni shilingi bilioni 1.7. Hii ni sehemu ya video ya Waziri wa Maji Jumaa Aweso akitoa maelekezo.
Yaani pesa ya kwako, achana ashumu ya serikali, ya kwako. Huu mradi wewe ungeupokea?
Mheshimiwa Waziri, niseme tu kweli kulitokea changamoto kwenye construction joints.
Nakuuliza swali dogo tu, ni swali langu moja tu. Kama pesa za kwako zimetoka mfukoni mwako, huu mradi umetengenezewa, ungeupokea?
Ningemwambia mkandarasi arekebishe
Sasa kumbe ungemwambia mkandarasi arekebishe. Kwa nini kama kungekuwa na marekebisho, kwa nini mlielekeza mwenge uje kuzindua?
kwamba ulivyoonekana tunatoa huduma kwa wananchi, walipendekeza.
Unanielewa vizuri ninachokisema?
Ndio.
Unatoa huduma sawa, wewe unaridhika kama mtaalamu. Mimi si mtaalamu wala sina taaluma hiyo. Wewe mwenye taaluma hiyo unaridhika na kazi iliyofanyika na huyo mkandarasi?
Hapana,
Hauridhiki? Kama hauridhiki, inakuwaje mlileta mwenge hapa uje kuuzindua mradi?
tulifanya makosa, tulikosea.
Eh? Yaani ingetokea mwenge ungezindua huu mradi, lakini mimi hali hii wewe mwenyewe hauridhiki, maana yake nini?
Tulitegemea kipindi hichi cha retention,
Nimekuuliza, mradi haujakamilika na unasema hauridhishi, si ndio? Sasa kama wewe hauridhiki, inakuwaje ulete mwenge uzindue mradi?
hapo tulikosea.
Ingetokea mwenge ungeuzindua mradi, mathalani kitu kilichozinduliwa maana yake nini?
Kiko tayari, kiko rasmi kwenye kazi.
Sikipo tayari, kimekamilika na kimekidhi vigezo.
Ndio.
Ndio nakuuliza, vigezo vimekidhi tenki hili?
Kwa muonekano halijakidhi vigezo.
Mimi nakuuliza wewe, si ndo mtaalamu?
Ndio.
Vimekidhi? Kwa sababu yale uliokuwa nayazungumza kule na hapa nimekuja kuona halisia tofauti. Je, wewe unakubali? Wewe MD ambaye msimamizi wa huu mradi, wewe ulikuja kusimamia, umetoa comment gani? Wewe si ndo mwenye mamlaka hii?
No.
Umetoa comment gani?
Mkandarasi anatakiwa aje apige plasta.
Apige, nisikilize bwana. Wewe si ndo mwenye mamlaka hii ya maji? Wewe baada ya kuja kuona huu tenki ambaye ndo mwenye dhamana hii, wewe umekubali hivi? Kwa hiyo umeridhia kwamba watu waje kuzindua?
Kwenye kuzindua ilikuwa ni sio kama sisi tulikuwa wenye maamuzi.
Hivyo nani mwenye maamuzi ya maji hapa Mpanda?
Mradi ulikuwa
Sikiliza, mwenye maamuzi ya maji Mpanda ni nani?
okay, ni mamlaka.
Hivi unaongea unanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo wewe si ndo unajua kusema hichi kitu kipo sawa au hakipo sawa ni nani? Kipo sawa hiki?
Hakikosa.
Kwa nini mmeleta mwenge hapa uje kuzindua?
Tulikosea.
Mmekosea. Hela si imekwenda hapa.
Kwa thamani ya pesa swala ni appearance.
Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwani unasema hapa swala ni appearance? Kwani unapotengeneza kitu unasimamia na nini? Najua wataalamu wetu mnatukosea sana. Eh? Tutumie taaluma yetu. Unanielewa vizuri eh? Kuisaidia wizara yetu na kuisaidia serikali yetu. Hapa pesa imeenda, mkandarasi ameshapata pesa. Mkandarasi anakaa wapi?
Nakaa Dodoma.
Eh?
Dodoma.
Mpigie simu bwana.
Sikia.
Za kwako bwana.
Salama na waziri.
Safi. Hapo ndio umetekeleza huu mradi wa maji hapa Mpanda.
Ndio kiongozi.
Unaridhika na utekelezaji wako?
Mzee.
Umelipwa kiasi gani?
Kiasi ambacho nimelipwa. Bado tu hela ya retention.
Bado hela. Basi naomba kesho wewe umefika hapa Mpanda.
Sawa sawa kiongozi.
Haya, ufike haraka. Aloingia huu mkataba wa mradi huu wa maji ni nani?
Mamlaka ya maji,
Huu mradi ni nani?
mamlaka ya maji Mpanda,
Ambaye mkurugenzi nani?
aliyekuwa wakati ule ni Zakaria Nyanda.
Zakaria Nya. Hii nyumba mnaweza mkajenga kwa milioni 65? 60 na ngapi mmejenga?
62.
Hiki chumba vyumba vingapi?
Viwili na
Msifanye masiala bwana. Mimi wala usitoka kutoka kwa moyoni mwako kwamba hizi mimi ni hela zangu, si ndio? Je, gharama pale ya maji iliyojengwa kwa gharama ule mradi ni halisia si halisia? Yaani ni fedha yangu na ndio nimeingia na, yaani gharama ni halisia si halisia? Haya. Mamlaka ya maji ya Mpanda mmenikwaza sana. Tunapochukua pesa za Rais Mama Samia Suluhu Hassan, niliwahi kusema hazichezewi. Fanya, simamia kama pesa ile imetoka mfukoni mwako. Tumekwenda pale tumekuta tenki limejengwa kwa milioni 540 lina mabonde mabonde. Unamuuliza mhandisi wa maji ambaye anasimamia maji, unamuuliza, je, hizi fedha zingetoka mfukoni mwako ungekubali? Anasema nisingekubali. Sasa kama hujakubali, kwa nini umeleta leo mradi uzinduliwe? Huo si utaalamu, ni ubabaishaji. Lakini unaenda kwenye nyumba, kijumba kina chumba kimoja sijui viwili, unasema milioni zaidi ya 60. Hapana. Niwaombe sana TAKUKURU, najua mnalifanyia kazi, lakini lazima hatua stahiki zichukuliwe. Na huyu mkurugenzi wa mamlaka ya maji, kwa kuwa yupo chini yangu mimi, huyu wala hakuna sababu, ameshajiondoa mwenyewe. Unamuuliza maswali ambayo anatakiwa kujibu, hana majibu. Hapana, atatafuta shughuli ya kufanya. Lakini hawa ambao wanaostahili kukamatwa wakamatwe. Moja, injinia ambaye alikuwepo hapa, mkurugenzi wa maji, na tumeshaelekeza aje kesho, atakuja hapa, na huyo ambaye mkandarasi amejenga mradi huu atakuja hapa, na huyu msimamizi wa mradi ambaye injinia, tutapata maelezo yako kwa sababu tutakuwa na kikao kizuri sana. Lakini mkurugenzi wa mamlaka ya maji na Mpanda hapa nadhani tushamalizana, hana shughuli ya kufanya, atatafuta shughuli, zipo nyingi tu sana tu, na tutachukulia hatua zingine. Mimi kesho nakwenda, lakini mamlaka ya maji Mpanda inahitaji kusafishwa, nitawasaidia kuisafisha. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Anna Lupembe safi!
Punga mkono, punga mkono.
Sisi oye! Mheshimiwa Diwani, bomba si bomba? Pigeni makofi mengi sana sana. Leo nimekuja hapa Mtisi kwa mwaliko maalum wa mheshimiwa mbunge wenu Mama Anna Lupembe, mpigeni makofi mengi sana. Mradi huu ungejengwa na mkandarasi ungejengwa zaidi ya milioni 300, lakini wataalamu wetu wa RUWASA wamejenga kwa milioni 165. Tuwapigie makofi mengi sana. Nataka niwaambie ndugu zangu RUWASA, nimefarijika sana na nimeamini sasa kauli mbiu yetu ile RUWASA maji bombani inaonekana kwa vitendo. RM wa mkoa hongera sana, pamoja na DM wa wilaya hii. Tena DM ni mwanamama tu, yupo bana, mimi wewe lazima nikupe. Yaani bwana wewe lazima nikupe. Hongera, mpigeni makofi mengi sana. Haya mambo ndio tunayotaka. Ukiitwa mhandisi wa maji, faraja yako watu kupata maji. Sasa mimi nimekuja hapa watu wanapata maji, mimi roho yangu baridi. Hapa ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezeka na dhamira njema ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtua mwanamama ndoo kichwani inatimilika.
Asante sana, namshukuru Mama Samia. Nashukuru pia uongozi wote, kamati yote ya utendaji. Pia namshukuru baba yetu ambaye ni diwani na uongozi wake wote kwa kututua ndoo. Tulikuwa tunahangaika, watu wameliwa na mafisi, wanatoka usiku saa 9 za usiku kufata maji, lakini tunashukuru Mungu awatangulilie, awaongezee elimu na baraka. Wote viongozi, Mungu awanyosheni mkono mwema, mtende kazi kwa uaminifu.
Asanteni sana.
Haya.